Mpenzi mtazamaji, rafiki yangu mahali popote ulipo, karibu katika kipindi chetu cha leo ambapo tunaangazia kuhusu uandishi wa barua ya kirafiki, yaani barua ya kindugu. Kwanza lazima ujue kuna kisawe ama neno jingine ambalo linamaanisha barua ambalo ni waraka. Tunasema inaitwa barua ya kirafiki au barua ya kindugu. Hii ni barua ambayo inaandikiwa watu ambao wanajuana, watu ambao wanafahamiana. Kwa mfano, unaweza kumwandikia rafiki yako, mzazi wako, ndugu au watu wa familia yako. Wacha tuone sehemu mbalimbali, tutaangazie kuhusu sehemu mbalimbali za barua ya kirafiki. Kwanza, kuna anwani, na barua ya kirafiki ina anwani moja ambayo huandikwa katika upande wa kulia wa karatasi ambayo unatumia ama kitabu ambacho unaandikia. Kumbuka, unapoandika barua ya kirafiki pale kwenye anwani, wache kushinda ukituambia mahali umetoka, sijui ati shule ya msingi ya Chanzuki, shule ya msingi ya Kirimara, shule ya msingi ya Ngathikimundu. Hizo shule zinatuonyesha mahali umetoka na hatuna haja na mahali mtu ametoka. Tuandikie kwa kutumia majina ya majazi, yani majina ambayo yanaonyesha sifa za mahali ama sifa za mtu. Kwa mfano, unaweza kusema shule ya msingi ya Sokomoko kama ni shule ambayo inakuwa na kivangaito ama sokomoko ambayo ni fujo fujo ama labda hakuna matokeo mazuri. Kama ni shule ambayo kunafanywa bidii sana, wanafunzi wanafaulu ama wanatia fora, tunasema unaweza kutumia shule ya msingi ya bidii ama shule ya msingi ya hekima kama ni mahali ambapo wanafunzi wana adabu. Kumbuka unapoandika majina haya, kama ni ya utoo, kama ni majina haya ya majazi, bidii kumbuka ni jina la mahali, unaanza kwa herufi kubwa. Sokomoko ni jina la mahali, hekima ni jina la mahali, unaanza kwa herufi kubwa. Kuna sehemu nyingine ya barua ambayo ni mkusudiwa. Mkusudiwa ama mtajo. Huyu ni yule ambaye anaandikiwa barua, ambaye sana sana hutajwa pale mwanzoni kwa upande wa kushoto. Labda unaruka mstari mmoja tu, unaacha mstari mmoja baada ya kuandika anwani, kisha unaandika upande wa kushoto mkusudiwa ama kongowezi ama mtajo. Hapo ndipo unataja yule ambaye unaandikia. Kama ni mzazi ama mama, unasema kwa Nina mpendwa. Nina ni kisawe cha mama, ama kwa baba mpendwa. Kama ni rafiki yako unasema kwa msena wa kufa kuzikana, kwa rafiki wa kufa kuzikana, kisha uandike koma. Kwa hivyo hapo unaandika mtajo. Sehemu nyingine ya barua ni tarehe. Kumbuka tarehe unaiandika pale chini, labda unaruka mstari mmoja chini ya anwani ya mwandishi, unaandika tarehe yako pale. Naam, tarehe unaiandika. Kuna njia mbalimbali za kuandika tarehe. Naam, unaweza kuandika tarehe ya Kiswahili, unaweza kuandika tarehe 21 Oktoba mwaka 2012, 2013 na kadhalika na kadhalika. Kuandika kwa hivi, unaweza kuandika tarehe 5 mwezi wa Machi, ambao kwa lugha ya Kiswahili tunasema Mechi. Vile vile unaweza andika Mei, alafu ni mwaka wa 2020, mwaka wa 2020. Ukiandika hivyo itakuwa inaeleweka kwa sababu ni lugha ya Kiswahili, unaandika tarehe hivyo. Naam. Vile vile kuna sehemu nyingine ya barua ambayo ni utangulizi. Utangulizi, angalabu sehemu hii huchukua aya ya kwanza ambapo mwandishi husalimiana au kujulia hali. Vile vile unaweza kutumia tanakali za sauti unapoandika pale. Kwa mfano unaweza kusema naam rafiki yangu, si lazima mtaje jina, unaweza sema naam msena wangu, natumai mzima kama kingongo. Nachukua hatua hii kukuandikia barua hii, kwani Waswahili walingonga ndipo waliponena kuwa barua ni nusu ya kuonana. Natumai wavyele wako na ndugu zako wako salama salimini. Ama unaweza kumuuliza kama yu mzima kama kingongo. Naam, unatumia Kiswahili ambacho kinaonyesha umekomaa katika matumizi ya lugha ya Kiswahili. Naam. Kuna sehemu nyingine kutoka hapo, kuna sehemu nyingine ambayo ni Mwili sasa, baada ya kuandika utangulizi na salamu, unaenda kwa sehemu muhimu sana ambayo inaonyesha maudhui. Kumbuka maudhui yanafaa kulenga mada, yanafaa kulenga mada ambayo ulipewa, ambayo ulipewa, ambayo ulipewa. Kwa mfano, unapopewa mada, kwa mfano kuhusu kumwandikia rafiki yako barua ukimwelezea jinsi unavyoendelea tangu mlipoachana baada ya kutangazwa kwa ugonjwa wa korona nchini Kenya. Naam. Kumbuka utakuwa unaelezea kuhusu vile unavyoendelea. Unaweza kumwandikia vile mlifunga shule, kwa sababu ni wakati tu ugonjwa ulipotangazwa umeingia nchini Kenya, mlifanya nini? Kwanza shule zilifungwa, hiyo ni haya ya kwanza. Jambo jingine linaweza kuwa lilifanyika ni kutolewa sheria kali kali ambazo zilikuwa lazima zifuatwe, kwa mfano kuvalia barakoa, makanisa yakafungwa, kila hoja ichukue haya moja, usichanganye hoja. Kitu kingine unaweza kusema ni labda kukawa na matumizi ya vieuzi. Mambo kama ndio unafaa kuandika, ndio yanaitwa masuala ibuka, mambo ambayo yanatokea siku hizi. Kwa hivyo zingatia maudhui ama uzingatie mada ya swali ambalo umepewa. Angalabu mwili uanzie aya ya pili hapo chini ya aya ya kwanza ambayo ulikuwa umeandika kuhusu salamu, wakati ulikuwa unasalimia mwenzako ama mwandikiwa. Naam. Kutoka hapo, kwa mfano, kuna mfano ambao labda unaweza kuandika baadaye. Mwandikie rafiki yako barua ukimweleza jinsi unavyoendelea tangu ugonjwa wa korona ulipotangazwa kuingia nchini Kenya. Hiyo ni barua nzuri ambayo unaweza kuandikia mwenzako kuanzia shule zifungwe, kwa sababu nchini Kenya shule zilifungwa, alafu kila mwanafunzi akaambiwa aende akakae nyumbani. Uandike mambo yote ambayo umekuwa ukipitia pale. Kama ni michezo mmekuwa mkicheza michezo namna gani tofauti na hapo awali, siku hizi hamwezi kutangamana na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo andika vile ambavyo unaendelea baada ya ugonjwa kutangazwa kuingia nchini Kenya. Naam. Kutoka hapo kuna sehemu nyingine ambayo sasa baada ya kuandika aya nyingi ama aya kama unaweza andika aya kama 6 hivi kuhusu mwili, mambo ambayo umekuwa ukipitia pale ama jinsi ambavyo unaendelea, masomo unasoma namna gani. Baada ya kuandika aya ambazo zinahusu mwili, unahitimisha, ambayo ni aya ya mwisho. Hapa unaandika kwa kumuaga mwandikiwa ama rafiki yako ambaye ulikuwa unamwandikia barua, kisha unaweza kumtuma asalimie wale wengine pale nyumbani. Labda unajuana na mtu pale nyumbani kwao, unatuma salamu aweze kusalimiwa, aweze kusalimiwa, aweze kusalimiwa. Alafu kuna kimalizio. Katika kimalizio hapa ni sehemu ambayo inaandikwa pale chini ya aya ya mwisho. Aya ya mwisho ambayo ulikuwa umetumana salamu, sasa unaandika pale chini. Kumbuka katika barua ya kirafiki hakuna kuweka sahihi ama saini. Unaandika tu mimi wako koma, alafu unaandika jina lako pale, Kivangaito Yusufu. Na vile vile usituandikie ati Kamau wa Njuguna ama utuandikie Wanjiru wa Muriuki. Tuandikie majina ambayo ni ya Kiswahili, labda utuandikie Hekima Bidii ama Hekima wa Shangalambanga Show. Andika majina ya Kiswahili ama majina mengine ambayo yanaonyesha tabia. Kama ni mtu ambaye anapenda kula sana, unasema mimi wako, kumbuka unaandika jina lako, mimi wako fisi wa tamaa, fisi wa tamaa. Kwa hivyo huo ndio muundo ambao unafaa kutumia wakati unaandika insha, muundo ambao unafaa kutumia. Kwa mfano hapa kuna insha ambayo ni ya kirafiki. Ukiangalia kwa upande wa kulia hapa kuna shule ya msingi ama unaweza andika shule ya Kilele, sanduku la posta. Hii ndio inaitwa, usiandike PO Box na unaandika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo sanduku la posta 200, alafu ameandika Ufanisi, kumaanisha Ufanisi ni mahali kunaitwa hivyo. Kuna tarehe ameandika pale, nimesema unaweza kuandika tarehe 20 Juni mwaka 2013 baada ya kuandika vitone. Lakini sasa ukiandika vitone, vile vile hapa unaona kuna mtajo Salome mpendwa ama kwa mpendwa Salome. Alafu kuna utangulizi ambao ni salamu. Zipokee salamu chungu nzima kutoka kwangu. Ninayo matumaini kuwa wewe usalama salimini na kadhalika na kadhalika. Unaweza ona hapo. Kuanzia hapo kuna mpendwa Salome, sina haja kukuficha lolote. Sasa ameanza mwili wa insha ambayo ni barua ya kirafiki. Naam.
Huo wote ni mwili kuanzia aya ya pili mpaka hapa. Huo wote ni mwili wa insha mpaka aya hii ya mwisho. Huo wote ni mwili wa insha. Kwa hiyo unapoandika usiandike insha fupi sana. Andika kama aya 5, aya 6 kuhusu mwili, alafu aya ya mwisho umalizie. Aya ya mwisho ambayo ni kumalizia sasa. Nakusihi sana Salome umakinike. Soma kwa bidii, waheshimu wakuu wako kwani heshima si utumwa. Nikipata fursa na satua, nitakutembelea wakati wa likizo ya Agosti na kutakia kila la heri. Unaweza andika, ongeza hapo useme tafadhali wasalimie marafiki zangu na ndugu zako pamoja na wazazi wako, waambie tutaonana hivi karibuni nitakapowatembelea. Alafu kiishio hapa ama kimalizio, mimi wako, usiweke sahihi ama saini, mimi wako Subira Halima. Subira unaona ni jina la Kiswahili kumaanisha anasubiri. Kwa hiyo ukiandika hivyo unaweza kujikomolea ama kujipatia alama nzuri katika uandishi wa insha. Asante sana kwa kutazama. Tuonane katika kipindi kingine hapo siku za usoni. Kwa heri.